Diwani wa Songwe, wataalamu mliopo hapa, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya, watumishi wenzangu, habari za mchana. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha salama mimi na msafara wangu hapa Songwe, lakini pia ninamshukuru kwa sababu leo kwa mara ya kwanza nimekuja Songwe, lakini ni siku ya pili tangu nianze ziara ya kutembelea wilaya zote nne za mkoa wa Songwe ambao eneo langu la kazi. La kufika nimekuja mimi, nilipanga ziara kuja kujitambulisha kwenu, lakini nikapata na jukumu lingine la kazi la kuja kuhudhuria kwenye kikao hichi muhimu sana cha baraza la madiwani ambacho lina jukumu kubwa la kupitia hoja za mkaguzi. Nasema nimepiga ndege wawili kwa sababu moja, nimefanikiwa kuja kujitambulisha kwenu na kwa viongozi wengine, lakini la pili, nimehudhuria baraza la madiwani la Songwe kwa mara ya kwanza ambao nimejionea na nimesikia hoja mbalimbali zilivyokuwa zinajadiliwa. Imenipa fursa kidogo ya kunipa mwanga wa kazi kwamba tunaanzia wapi. La mwisho sio kwa umuhimu, mimi ni mkuu wa mkoa tu, ni mwakilishi tu wa Mheshimiwa Rais, lakini hata hapa yuko Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye anamwakilisha pia Mheshimiwa Rais katika eneo hili. Mheshimiwa madiwani, huyu anahusika kwenye miradi, kusimamia miradi yote ya maendeleo, na ninashukuru sana kwa ushirikiano mnaompa. Kwa asije kuingia wakati wowote huko mkaona kama vile labda anatuingilia majukumu yetu. Kazi yake kubwa mbili tu, kusimamia utawala na kusimamia miradi ya maendeleo, kusukuma maendeleo yaende kwa Wanasongwe. Kwa hiyo popote ambayo anapoona, yani hela zote zinazokuja lazima mkuu wa wilaya afahamu, lazima madiwani mfahamu, ili huwezi kusema unasimamia wakati hujui kipi kimekuja. Kwa miradi yote anapaswa kuijua, na sisi madiwani miradi yote tunapaswa nini? Kuifahamu, ili tuwe katika nafasi nzuri ya kuisimamia. Usipofahamu huwezi kujua. Yaani mkuu wa wilaya anakuja au mkuu wa mkoa anakuja kusikia hapa ndio leo imeingia milioni 400 ya kituo cha afya. Sasa atasimamia vipi? Lazima kufahamiana. Na nashukuru sana mnavyoendelea kufanya kazi kwa ushirikiano, ambao ushirikiano huo ndio unaweza kutupa nini? Faraja. Mheshimiwa madiwani, nyinyi ndio wawakilishi wa wananchi. Nyinyi ndio sauti ya wananchi. Nyinyi ndio mnatuletea sisi wananchi wanataka nini, wana kero ipi. Mkishaileta kwetu sisi kama serikali, mimi na wenzangu, kazi yetu nini? Kutatua hizo changamoto ambazo mzoleta. Kwa hiyo sisi lazima tufanye kazi kwa pamoja sana, tufanye kazi kwa ushirikiano mkubwa ili halmashauri yetu iende mbele zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Tutapata siku nyingine tutakuja kuzungumza. Tutakutana huko kwenye kata zenu, tutakutana huko kwenye ufuatiliaji wa miradi.
Sawa sawa.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa hotuba yako fupi lakini ambayo imesheheni na imegusa kila kipengele, kila eneo. Sasa nadhani nimwombe Mheshimiwa mmoja hata bila kukuchagua tu atoe neno la shukrani kwa hotuba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Na ningempata mwanamama ingependeza sana.
La Halmashauri ya Wilaya Songwe. Kwanza kabisa tunakukaribisha sana mkuu wa mkoa katika wilaya yetu, na tunashukuru kwa sababu leo umeungana nasi, ni mara ya kwanza, na tumepokea ushauri wote ulioutoa. Nina uhakika kabisa na imani kwa yale leo tuliyozungumza na umeweza kuyakazia, hawa wataalamu wetu wataenda kuyafanyia kazi, na haya mapungufu yaliyoonekana basi nina imani hayataonekana tena. Niombe tu tuendelee kushikamana, tuweze kuwa wamoja sisi waheshimiwa madiwani pamoja na viongozi wetu wa mkoa, ili tuweze kuleta maendeleo katika wilaya yetu, maendeleo katika mkoa wetu, tuweze kufanya vizuri. Inapotajwa Songwe na salamu yetu inasema Songwe ni maendeleo, basi maendeleo yaweze kuonekana kwa vitendo. Asante, karibu sana.
Asante sana.